Kwanza mimi naweza kusema kwanza nimshukuru Ali kwa kukubali kufanya hichi kitu, kwa sababu nafikiri ni watu wachache ambao wana moyo wa kuamua kujitoa kuchangia wengine. Kwa hiyo nianze kwa kumshukuru Ali kukubali kufanya hichi kitu, na tumeorganize pamoja na amejitahidi kwa njia moja au nyingine kuweza kuorganize na pia kuwa pia katika uwanja. Lakini pia niwashukuru washabiki wote ambao wamekuja, wachezaji wote ambao wameunga mkono hili swala, kwa sababu ni swala ambalo lilikuwa halina chochote. Kama ingekuwa ndondo tungesema kwamba wachezaji tumewalipa, lakini alikuwa ndondo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa tunamuomba, na kutokana na moyo wake wa upendo wa kuamua kuchangia wengine, ameamua kujitolea kuja kushiriki katika mchezo huu. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao walikuwa hapa na ambao labda walitaka kuwa hapa lakini hawakupata nafasi ya kuwa hapa. Mchezo kama jinsi tulivyoona, Ali alichagua watu ambao alikuwa anaona wanaweza kumpa ushindi. Hiyo ni kawaida, hata makocha wanafanyaga hivyo, wanafanya mistake hizo. Na mimi nilichagua watu ambao nahisi wanaweza kunipa ushindi na ambao wamefanya hivyo. Kwa hiyo ni game, nafikiri ilikuwa ni tactic game, kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo timu yangu imepata ushindi. Haina maana kwamba timu ya Ali ilikuwa mbovu, hapana. Alikuwa na timu nzuri na kipindi cha kwanza nafikiri walikuwa wamekimiliki muda mrefu. Lakini mwisho wa siku mimi nimepata ushindi. Ni game, ni jinsi gani unaweza kubadili mchezo na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba watu wamelipokea vizuri, wamekuja na tumeshirikiana pamoja. Kwa hiyo nafikiri I'm proud of everybody.
Mara baada ya kuwa nyuma kwa takriban mabao 2-0, unaonekana kama kuhangaika zaidi uwanjani, kuchanganyikiwa. Unazungumziaje?
Kama tungechanganyikiwa tusingeweza kupata ushindi. Mimi nasema tuliweza kutulia na kufocus ni jinsi gani tunaweza kupata ushindi. Kwa hiyo hatukuchanganyikiwa wala hatukuhangaika.